Jonas Mkude apangua kikosi Yanga. Bwana, mara baada ya Yanga hapo jana kukamilisha na kutambulisha usajili wa mchezaji Jonas Gerard Mkude, ni wazi sasa kocha Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Argentina ambaye amejiunga na Yanga, atakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anaitengeneza safu bora ya kiungo, huku Jonas Mkude akitarajiwa kwenda kuvuruga ule utatu mtakatifu wa Yanga wa viungo, kwa maana ya Salum Abubakar Sure Boy, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Hiyo ni kulingana na Jonas Mkude kusajiliwa ndani ya timu hiyo. Iko hivi, Mkude ni kiungo mkabaji, lakini mara nyingi huwa anacheza na mtu mwingine, kwa maana ya kwamba hawezi kucheza kama peke yake kama kiungo mkabaji. Mara zote huwa anategemea uwepo wa mtu mwingine ambaye atakuwa anakaba zaidi kumzidi yeye, kwa kuwa yeye ni kiungo mkabaji asilimia 40, lakini pia ni mchezeshaji asilimia 40. Hizo asilimia 20 nyingine ni za kupiga tu pasi, kwa maana ya kwamba Jonas Gerard Mkude mara nyingi wanaitwa holding midfielder. Unapotajiwa holding midfielder ni wale viungo ambao wana sifa ya ukabaji kidogo, lakini pia wana sifa ya uchezeshaji timu kidogo, kwa maana hawajakamilika katika sehemu yoyote ya kiungo, kwa maana sio kiungo mshambuliaji asilimia zote na sio kiungo mkabaji asilimia zote. Unapozungumza wachezaji kama hao unawataja mtu kama Michael Carrick ambaye ameshacheza Manchester United. Unataja mchezaji mwingine kama Sergio Busquets ambaye alikuwa anacheza Hispania na Barcelona. Sio mkabaji kama vile alivyokuwa N'Golo Kante, sio mkabaji kama alivyokuwa Arturo Vidal, sio mkabaji kama alivyokuwa Sami Khedira, sio mkabaji kama Casemiro, sio mkabaji kama Nemanja Matic. Kwa hiyo utaona hapo ni kwa kiasi gani sio wakabaji kama Sadio Kanouté, sio mkabaji sana kama Khalid Aucho, sio mkabaji sana kama Zawadi Mauya, lakini bado wana uwezo mzuri wa kucheza timu, ndio holding midfielder, kwa maana ya kwamba yupo katikati ya defensive midfielder na attacking midfielder, yeye ni holding midfielder. Kwa hiyo Jonas Gerard Mkude ndani ya Yanga ataenda kupangua kikosi, kwa maana ya kwamba sasa kutakuwa na Khalid Aucho na Jonas Mkude ndio wanaweza wakaanza hivyo, ama Jonas Mkude pamoja na Khalid Aucho, au Bangala pamoja na Aucho, au Bangala pamoja na Mkude, au Sure Boy na Mkude, au Mudathir na Mkude, au Zawadi Mauya na Mkude. Kwa hiyo hiyo ndo itakavyokuwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya msimu unaokuja. Kocha Miguel Gamondi pamoja na msaidizi wake Mausa Ndao watakuwa na kazi kubwa ya kuwaanzisha wachezaji hao pamoja. Je, nani atakuwa anacheza katika lile eneo? Maana tayari Yanga mpaka sasa hivi viungo ni wengi. Kuna Yannick Bangala, Jonas Mkude, Khalid Aucho, Salum Abubakar Sure Boy, Mudathir Yahya. Jinsi ya kuwapanga ni ngumu, kwa maana ya kwamba wachezaji watano wanatakiwa waanze wachezaji wawili katika eneo moja, ama mmoja wapo apungue. Salum Abubakar Sure Boy na Mudathir Yahya kidogo wao wanaweza kucheza eneo lile la namba 10 ambalo walikuwa wanacheza Faisal Salum au Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo hivyo siku kama Stephane Aziz Ki akikosekana, basi Mudathir Yahya pamoja na Salum Abubakar Sure Boy wanaweza kwenda kupanda juu na kucheza kama namba 10 kwa maana ya kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki. Hivyo wananchi tarajieni usajili wa Jonas Mkude kwenda kubadilisha mifumo au mfumo wa Dar es Salaam Young Africans msimu unaokuja, kwa kuwa tayari katika eneo la kiungo la Yanga lilikuwa lina watu wengi na makini kweli kweli. Hivyo ongezeko la Mkude linakuja kutibu tatizo lile ambalo pengine lilikuwa linawakuta Yanga wanapokuwa majeruhi.